Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sallu ala sayyidina Muhammadin khairun wala sajia waghfir lana ya dhal ula bihadhihi al-laila. Kwa kweli sisi Swifati Nabawiyya al-Karima siku ya leo ni siku ya furaha kwetu sie, kwa kuwa Sheikh wa wilaya ameweza kutualika, na kikweli kabisa hatujawahi kupata mwaliko kama huu hata siku moja, kwamba mtu anakualika katika shughuli yake alafu na yeye nauli anatoa mwenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana waliofanikisha jambo hili, lakini kikubwa zaidi katika mnasaba wa amani tunawaunga mkono sana, kwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ni miongoni mwa Waislamu ambaye toka siku ambayo anaingia madarakani kupita katika misikiti kuweza kuhubiri amani. Na sisi kama shekhe tulivyokusikia kuhusiana na kuwasikiliza mashekhe wetu, wazee wetu, tunakuunga mkono sana, lakini tuko tayari kwa ajili ya kuitunza amani. Kama tunavyojua Zanzibar kipindi hichi inakuwa hatari, lakini wallahi huwezi kuamini, yani kama hakuna haya hii michakato ya kisiasa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Vile vile zawadi hii ni zawadi maalum kwa kweli, ni zawadi ya msahafu, lakini pia ni msahafu maalum bila shaka kwa sisi sote, hata mimi mwenyewe nikipata zawadi hii nitafurahi. Unajua, sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa mashafu ni kitu cha thamani kuliko chengine chochote, kwa sababu hizi aya zote ambazo zimesomwa hapa zinapatikana humu. Kwa hiyo hichi kitabu kimekuja na amani, na sisi leo hapa tunakuja kuhakikisha amani inapatikana. Lakini kikubwa zaidi tunawaalika Waislamu wote waliokuwepo hapa siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka huu tutasoma maulidi ya kutimiza miaka 50 ya madrasa yetu. Kwa kweli madrasa yetu ni madrasa ya mwanzo Zanzibar kupiga hizi dufu. Lakini kiuhalisia, kwa mfano kama mimi hapa nilosimama na umri wa miaka 45, nimepelekwa madrasa nikiwa na umri wa miaka 5. Sasa hivi ndani ya kwa madrasa hiyo hiyo sijahama, nimepata na nyazifa mbalimbali Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini bado naenda madrasa. Kiukweli nimemuona Shafii Dauda hapa, labda kwa machache kabisa, mimi ni mjumbe wa maandalizi ya mashindano ya AFCON na CHAN ya ile kamati ya Tanzania, ni mjumbe. Kwa hiyo tunapokutana Waislamu sote hapa tuna fani mbalimbali, lakini huu Uislamu wetu tuupeleke katika hizo fani zetu ili tuweze kusaidia. Mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, na kuomba nikukabidhi zawadi hii kwa niaba ya Madrasa Swifati Nabawiyya Zanzibar. Halafu tutakuomba shekhe wa wilaya, wewe ndo mwenye nafasi ya kumkabidhi. Kiukweli tumefurahi sana pia kuwepo kwa mgeni rasmi, kwa kuwa tarehe 13 ambapo sisi tunatimiza miaka 50, ukiwa umezaliwa mwaka 1979 tarehe 28, kipindi hicho utakuwa bado siku 15 ikiwa ni siku yako ya kuzaliwa. Tutafurahi sana katika madrasa yetu kukuwepo katika shughuli hiyo. Vile vile shughuli yetu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atakuwa ndo mgeni rasmi. Tutafurahi sana. Bila shaka tunajua kwamba wewe hutoshindwa usafiri wa kutoka hapa mpaka kuja Zanzibar. Na sisi kupitia Shekhe wa wilaya kila siku tutamkumbusha kuhusiana na tarehe 13 ya mwezi wa 9, ambapo nadhani ikifika mwezi wa 9 wewe unaikumbuka tarehe 28 ya siku yako kuzaliwa. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, unaweza ukafungua kidogo. Naam, uzuri wa msahafu huu Pia unajisoma wenyewe. Kwa hiyo ni msahafu ambaye kiukweli umetoka Uturuki siku chache zilizopita, na tunashukuru sana miongoni mwa Swifati Nabawi Alkarima wamehakikisha hili jambo limekuwa zuri. Asante sana mheshimiwa.
Sallallahu ala Muhammad.